Mheshimiwa Rais, kwa kweli wasio na macho ndio haoni, lakini wale ambao wana macho bila shaka wanaona maendeleo ambayo yanaendelea katika nchi ya Kenya kwa kipindi cha miaka 4. Sisi Waislamu tunaambiwa kwamba ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, pendelea ndugu yako Muislamu lile ambalo unapendelea nafsi yako mwenyewe. Tunaona kwamba ndugu zetu wa Northeastern walikuwa wamesahulikwa sana, lami ya kwanza wao ndio wamepeleka kule. Kwa vile wale wakipata, pia sisi huwa tunafanya nini? Tumepata, tunawashukuru kwa hilo. Kwa hivyo kwa hilo tunakuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie, na vile wanavyosema hapa two term, sidhani kama kuna mtu mwingine atapinga. Sisi ndio tuko kwa msikiti na tunahubiri inshallah. Mheshimiwa Rais, ndugu zetu wale ambao wako na qualification, ni serikali yako ya kwanza kabisa kuhakikisha kwamba Waislamu hawabaguliwi. Na tena ndugu zetu wale ambao wamefaulu, unawapa zile nafasi ambazo ni sensitive kabisa kuhakikisha kwamba una imani na nini na ndugu zetu Waislamu.